Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yes, superstar na CEO WCB Wasafi Diamond Platnumz amefunguka juu ya ukaribu wake na marehemu Big Flex Costa Titch wa kule South Africa. Kupitia mahojiano ambayo wameyafanya leo, Diamond Platnumz amefunguka tabia ya Costa Titch ambaye kwa sasa ni marehemu, na hii imekuja baada ya Diamond kuonesha kuumizwa sana na msiba huu wa Big Flex Costa Titch. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond, kama bado hujastuka unaweza kukimbilia pale kwenda kutazama kile ambacho Diamond amekifanya ili kumpa heshima Costa Titch. Ukiangalia kwenye DP ya Diamond Platnumz kule Instagram ni picha Costa Titch ndio iliyoko, lakini pia kwenye Insta story Diamond siku ya jana ameposti picha zaidi ya 6 ambazo ni picha za Costa Titch tu kwenye ukurasa wake, huku akiambatanisha na baadhi ya vipande vya videos behind the scene kipindi akiwa na shoot video ya wimbo wao wa Superstar ambao wamefanya pamoja, ambao ulikuwa ni wimbo wa Costa Titch alikuwa amemshirikisha Diamond Platnumz. Of course Costa Titch ni msanii ambaye alikuwa na collaboration nzuri sana na Wasafi, kwa kuwa ukitazama Afrika kama kuna lebo ambayo imefanya collab nyingi sana na Costa Titch, basi nadhani WCB itakuwa namba 1, kwa kuwa Costa Titch WCB ana zaidi ya collab 3-4 hivi nadhani, kwa kuwa kuna collab kama 2 amefanya na Mbosso, lakini collab nyingine ya Superstar amefanya na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na ukaribu sana na Diamond Platnumz, na siku ya jana pia tulikuwekea video ambayo ilikuwa ni video ya IT wa Diamond Platnumz Kim Kaindo anaelezea the way ukaribu ulivyokuwa wa Big Flex, Costa Titch na WCB Wasafi. Sasa leo kwenye mahojiano ya Diamond Platnumz na Wasafi FM amenukuliwa akisema namna hii: Costa Titch alikuwa mstaarabu sana, hata ukiangalia picha zake jinsi anavyotokea unaona kabisa kwamba huyu ni mtu. Costa Titch ni humble, mstaarabu sana. Hivyo ndivyo msanii Diamond Platnumz alivyozungumzia hali ya Costa Titch. So hapa Diamond anajaribu kuonesha kile ambacho anakimisi sana kwa Costa Titch, kwa kuwa kwa sasa hayupo tena duniani. Anasema Diamond kuwa Costa Titch alikuwa mtu fulani hivi, alikuwa mtu fulani mstaarabu sana, na hata ukimtazama muonekano wake popote anapotokea basi unaona ndani mwake kwamba huyu ni mtu. Hicho ndicho Diamond Platnumz amezungumza leo kwenye mahojiano ambayo alikuwa anaeleza the way anavyoumizwa sana na msiba ambao ulitokea kule South Africa. Na unadhani leo ni siku ya pili sense imetokea msiba wa rapa huyu, na ni msanii ambaye alifanya moja ya piano ambayo ime trend sana, na kwa sasa ilikuwa tayari na zaidi ya watazamaji milioni 40 kwenye mtandao wa YouTube. Na si ngoma nyingine, ni ngoma ambayo ndio pia ilikuja AKA ya jina lake la Big Flex. Ni ngoma ambayo ipo kati ya zile mapiano kali sana ambazo alizifanya msanii huyu Costa Titch wa kule South Africa. So hamna kingine zaidi ya kusema RIP Mwamba Costa Titch, na taarifa ziko hivyo kutoka kwa CEO wa lebo ya WCB Wasafi Diamond Platnumz. Anakuambia kwamba Costa Titch alikuwa mtu fulani mstaarabu sana, alafu makini, hata anapotokea tu kwa mbali unamuona kwamba kwa mshikaji mle ndani yake kuna utu na ni mtu ambaye anaishi na watu kwa heshima na ustaarabu mkubwa sana. Baada ya hayo ni kuombe usubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupokea taarifa zingine mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.